Jina naitwa Dr. Elia Maguru, ni mkurugenzi wa kituo cha Shalom Herbal Clinic ambacho kinapatikana Arusha, maeneo ya Leganga Usariva, lakini makao yetu makuu ipo Zanzibar na tunatawi pia Dar es Salaam pale Magomeni Usalama. Kituo chetu cha Shalom Herbal Clinic ni kituo ambacho kinahusiana na kutoa tiba ambazo zinatokana na mimea, matunda pamoja na virutubisho. Tumekuwa tukitoa huduma hizi kwa takriban miaka mingi kidogo na tunashukuru tumekuwa tukiona matokeo mazuri ya watu. Ndugu mtazamaji, leo nimeona tujadili jambo moja ambalo limekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye jamii, changamoto ya maumivu ya tumbo. Kuna watu wamekuwa wakihisi maumivu, wanatumia dawa za kutuliza maumivu pasipo kujua wanatibu kitu gani ndani ya mwili. Sasa hili jambo limekuwa likiwasumbua watu wengi, hususan akina mama na akina baba pia. Lakini maumivu chini ya tumbo, ndugu mpenzi mtazamaji, yapo ya aina mbalimbali. Kuna maumivu ya tumbo ambayo yanajitokeza katikati ya tumbo au katikati ya kitovu, lakini kuna maumivu mengine ambayo yanajitokeza pembezoni mwa tumbo, yani chini ya tumbo upande wa kulia, au mengine yanaweza kujitokeza upande wa kushoto. Lakini kuna maumivu mengine ambayo yanakuwa ni ya kimarefu, yanatoka upande wa kulia kuelekea upande wa kushoto, au mengine yanatoka upande wa kushoto kuelekea upande wa kulia. Haya yote ni aina ya maumivu. Lakini kuna maumivu mengine ambayo yanajitokeza juu kidogo ya tumbo karibu na kitovu. Hii yote ni aina ya maumivu ambayo yanajitokeza ndani ya tumbo, na kuna maumivu mengine pia ambayo yanajitokeza chini ya tumbo lakini karibu na ubavu, juu kidogo ya tumbo karibu na ubavu. Hii yote ni aina ya maumivu ambayo yanajitokeza. Sasa naomba nikuchambulie kidogo maumivu haya ili uweze kuyatofautisha. Unapohisi maumivu haya ya tumbo, ujue ni changamoto ipi ambayo inakuwa inakusumbua zaidi. Ndugu mtazamaji, maumivu ya tumbo ambayo yanakuwa yanaashiria vidonda vya tumbo yanakuwa ni maumivu yanatoka chini ya tumbo au chini ya kitovu, yanapanda mpaka sehemu ya kifua kuelekea mpaka sehemu za mgongoni. Ukihisi maumivu hayo yanaashiria vidonda vya tumbo, lakini yanaweza kuwa yanasababisha kiungulia baadhi ya time au tumbo kujaa gesi. Ukihisi hali hiyo inaashiria kwamba ni tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini sasa mimi nitapenda nijikite zaidi kwenye mambo ya uzazi, kwa sababu professional yangu kama Dr. Elia imedili kwenye mambo ya uzazi zaidi. Ndugu mtazamaji, maumivu ambayo yanaashiria tatizo kwenye mfumo wa uzazi, kuna maumivu ya tumbo ambayo yanaashiria uvimbe kwenye kizazi. Maumivu hayo wakati mwingine inaweza kuwa ni uvimbe kwenye fuko la mayai, aidha upande wa kulia au upande wa kushoto. Lakini kuna maumivu mengine ambayo yanaashiria tatizo la PID. Ndo wale sasa akina mama wakikaribia kupata hedhi, wiki moja kabla au siku tatu kabla ya kupata hedhi, wanakuwa wanahisi maumivu makali sana ya tumbo, na maumivu haya yanakuwa chini ya kitovu, lakini yanaweza kusambaa sehemu kubwa yakaelekea upande wa kushoto au yakaelekea upande wa kulia. Hii zote ni aina za dalili ya maumivu ya tumbo ambayo yanaashiria tatizo la PID. Lakini kuna maumivu mengine ambayo yanajitokeza kwenye mfumo wa uzazi ambayo yanaashiria changamoto kwenye mirija ya uzazi. Sasa mirija ya uzazi inapoanza kupata shida, ndio inakuja kupelekea kina mama wengi hawapati hedhi vizuri, au wanapokuwa wanapata inaweza kuwa inatoka hedhi ambayo iko na dalili ya mabonge mabonge, au damu inatoka ikiwa nyeusi, au wakati mwingine inaweza kuja kupelekea wakabeba mimba zikatungwa nje ya mfuko wa uzazi na baadaye kumsababisha mama kupata ile nani tunasema ectopic pregnancy, yani mimba inatungwa nje ya mfuko wa uzazi. Baada ya miezi miwili mitatu ile mimba inaharibika, mimba zinatoka. Sasa ukiona dalili kama hizo, haina haja ya kuumiza kichwa, inaweza ikawa ni shida kwenye mirija ya uzazi, au inaweza kuwa ni kwenye mfuko wa mayai ambapo kuna shida zaidi. Lakini wakati mwingine ukiwa na changamoto ya hormonal imbalance, changamoto hizo za maumivu ya tumbo yanaweza yakajitokeza. Maumivu mengine, nikiwa nahitimisha ndugu mtazamaji, ni maumivu ambayo yanajitokeza akiwa naashiria shida kwenye figo. Ni yale maumivu ambayo nimesema yanakuwa juu kidogo ya tumbo, lakini yanakuwa au aidha upande wa kulia au upande wa kushoto, pembezoni karibu na mbavu au karibu na ubavu, ndo maumivu hayo yanakuwa yanaashiria changamoto kwenye figo.
Lakini ini pia likiwa na shida, maumivu yake yanakuwa ni chini ya tumbo, lakini pembezoni kidogo upande wa kulia karibu na lile fuko la uzazi na juu kidogo karibu na figo, kwa hapa katikati yake hapa karibu na kitovu ndo maumivu yanajitokeza kukiwa kuna sheria, kuna changamoto ya ini. Ningetamani nikufahamishe dalili za ini unapokuwa na changamoto kama hiyo au dalili za kuwa na ugonjwa wa figo, lakini kwa sababu nimesema tutadili na mambo ya uzazi, nimeona nitofautishe kidogo maumivu hayo ili uweze kuelewa kwa undani zaidi. Ndugu mtazamaji, kituo chetu cha Shalom Herbal Clinic tunayo dawa nzuri ambayo inaitwa gynecology medicine au gynecological medicine ambayo inahusika na changamoto ya mambo ya uzazi. Inawezekana umekuwa na changamoto ya tatizo la PID kama nilivyotaja, linakusababisha maumivu makubwa sana. Inawezekana umekuwa na changamoto ya uvimbe kwenye mfumo wa uzazi. Zipo vimbe za aina nyingi sana. Kwa zipo vimbe ambazo zinatumia dawa za asili na zinaweza kuyeyuka hizo vimbe ukarudi kwenye hali ya kawaida. Lakini kuna watu ambao wana changamoto kwenye mirija ya uzazi ambayo inasababisha maumivu makubwa sana. Ndugu mtazamaji, tunayo dawa nzuri sana, imekuwa ikitoa matokeo mazuri, imekuwa ikifanya maajabu kwa upande wa kina mama wenye changamoto hizi. Mimi nipende kukaribisha. Lakini inawezekana unatamani kufika kwenye kituo cha Shalom ambacho tunapatikana Arusha au Dar es Salaam, au inawezekana unatamani kufika Zanzibar. Tupigie kwa namba ya 0753 45 63 76. Ukipiga kwa namba hizo utampata Dr. Elia Maguru au mkurugenzi wa vituo hivi, tutawasiliana na matibabu utapata. Asante sana, karibu, endelea kufuatilia chaneli yetu, utaendelea kufaidika na mambo mengi zaidi.